Wa mifugo wanaoaminika kutoka jamii ya Pokot wanadaiwa kufanya shambulio hilo la hivi punde na kuiba ng'ombe 60. Inaarifiwa kuwa watuhumiwa waliwafumania maafisa wa KDF waliokuwa wakishika doria katika eneo la Chemoe, chanzo cha makabiliano ambayo yalisababisha vifo vya watu watatu: mkazi, afisa wa polisi wa akiba na afisa wa kukabiliana na wizi wa mifugo. Watu wengine wanne walijeruhiwa vibaya katika tukio hilo. Eneo la Chemoe pamoja na Loruk, Yatia, Kagir, Ng'aratuko na Marigat yamekuwa yakishuhudia visa vya wizi wa mifugo siku za hivi punde na yametajwa kuwa hatari zaidi. Wakazi wamehama makwao kwa hofu ya mashambulizi zaidi, hali ambayo imeathiri shughuli za masomo.
Hata baba yangu sasa ameuliwa na wakora. Saa hii ndugu yangu tena imeuliwa. Saa hii tumebaki kama yatima na hata mali wetu yote imepelekwa, ng'ombe yote imeenda, mbuzi. Sijui hii serikali mnaongoza nani?
Kutokana na shambulizi hilo, kamishna wa kaunti hiyo Peter Okwanyo amewasimamisha kazi manaibu wa chifu Johana Tumbo na Jack Ronei kwa madai ya kushirikiana na wavamizi hao. Hali ya taharuki imeendelea kutanda katika maeneo yaliyoathirika katika kaunti hiyo. Mbunge wa Baringo Kaskazini William Cheptumo ameiomba serikali kuongeza idadi ya maafisa wa polisi wa akiba katika eneo hilo. Chris Oyier, QTV.